Ule moto utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu
Safi. Safi. Angalia James. James wakasujudu,
kifurifuri hata nchi sakafuni.
Wapi? Mpe James.
Anayo
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
chini.
Kwa hivyo sisi kwa kuwa tuko na ushuhuda wa Yesu, ndio tunasema Yesu alikuwa Muislamu, ndio maana tunasujudia nani?
Mungu. Mungu
Ubarikiwe. Kwa hivyo sisi wote tuko na ushahidi wa nani? Ushuhuda wa nani?
wa Yesu.
Lakini James kwa kuwa sujudu hana ushuhuda wa nani? James, wacha maiki ni yako. James, sikiliza nikwambie rafiki yangu. Yaani sisi tumeshakumalizia. Sasa hivi ukiondoka James rafiki yangu, ukaenda ukafa, huwezi kwenda kusema Waislamu hawajawahi kukuhubiria. Tumekuhubiria kwa kuwa leo umejua ukiwa na ushuhuda wa Yesu usujudie nani?
Mungu
Na kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
kumuinamia Yesu.
Kupeleka kichwa wapi? Rafiki yangu, kupeleka kichwa wapi? Hii ni maneno ya Mungu, iko wazi, tusifiche. Kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Kwa hivyo wewe James, kwa kuwa una ushuhuda wa Yesu, peleka kichwa wapi?
Nimuinamie Mungu.
Aha, watu wakikuona ukipeleka kichwa chini kama mimi, watasema James amekuwa nani?
La, hata shaka.
Kwa hivyo Waislamu huwa hawapeleki kichwa chini.
Wanapeleka,
Asanti. Wewe ukipeleka kichwa chini, watu watasema wewe ni nani?
hawajasema kwa sababu sijasema.
Hujataka kusikiliza, lakini tumeshukuru. Lakini James, nisikilize vizuri. Huwa Mungu ni mmoja, haiwezekani kuwe na njia mbili. Haiwezekani. Mungu ni mmoja, njia ni moja. Haiwezekani njia ziwe mbili. Maneno ya uongo. Hebu sikiliza Qur'ani andiko moja ukiwa hapa kisha uondoke. Sikiliza Mungu anasema kama kungekuwa na waungu wawili kungekuwaje? 23:91 kijana. Somea James, asikilize Qur'ani Mwenyezi Mungu alivyoipamba akamaliza na akabainisha kila kitu. Alafu Waislamu hatuamini Mungu anazaa kwa sababu hana sehemu ya kuzaa. Wanawake ndio wanazaa na wanyama. Mungu ni muumbaji, analiambia jambo kuwa linakuwa. Kusema Mungu alizaa unamtatiza. Yaani Mungu azae? Haiwezekani, hana sehemu ya kuzaa Mungu. Alienda tumuoni gani kuzaa? Haiwezekani. Hebu sikiliza Qur'ani 91.
23:91 aya sadaka inasema Mwenyezi Mungu
Sawa. Ndio. Anatajwa Allah, Mwenyezi Mungu
hakujipatishia mtoto wala hakuwa pamoja naye Mungu mwingine.
hajajifanyia mtoto, huo mnamfanyia yeye, na hakukuwa na Mungu mwingine isipokuwa yeye mmoja.
Ingekuwa hivyo basi,
Kungekuwa na Mungu wawili ama Mungu angekuwa na mtoto, kila Mungu na huyo Mungu mtoto
kila Mungu angeliwachukua aliyowaumba.
angechukua kila mtu wake. Penye ODM iko na wake, UDA iko na wake, sijui Jubilee, sijui gani. Lakini sasa haikui hivyo.
Inasema na baadhi yao wangaliwashinda wengine,
Ndio. Nao waungu kuna mwingine angeshinda mwingine, hata kwa wrestling kuna mwenye anashinda.
kwani lazima wangepigana, kwani fahali wawili hawakai zizi moja.
Safi. Hawafanyi nini? Yaani waungu wawili wakae pamoja ama watatu, wangepigana. Maliza.
Inasema Mwenyezi Mungu
Sikiliza, anatajwa Allah.
ameepukana na sifa wanazomsifia
Yaani ukisema Mungu ni watatu, ni wawili, ako na mtoto, hizo ni sifa mnamsifia. Ameepukana nazo Mungu, hizo sifa mnampa.
nazo
Nazo hizo sifa zenyu, hizo sio zake.
zisizokuwa ndizo.
Yaani yeye ni nani? Hebu sikiliza 112.
112 inasema sema Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu.
Sema Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja tu, James.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu
Safi. Ndio. Sikiliza, sisi tunaabudu Mungu, hatuabudu Muhammad, wala hakuna mahali Muhammad anakuja kwa ibada ya Waislamu. Hatuombi through Muhammad, tunaomba direct to God.
na kumtegemea
Na sisi Waislamu tunamtegemea Muumba mbingu na ardhi.
na kumuomba.
Maliza.
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa,
Huyo Mungu wetu sasa, Muumba mbingu na ardhi, na aliumba James kupitia sperm story moja, hakuzaa na hakuzaliwa wala.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na James wewe unafanana na nani?
Mungu
Umeona? Lakini Qur'ani inasema hana anayefanana na nani?
na yeye.
James, Mungu hawezi fanana na wewe. Wewe ni mwanaume, Mungu si mwanaume.
Nikusalimia rafiki yangu aliye nyuma ya hiki kingi tu hapa tu kidogo. Usiangalie kando rafiki yangu. Hebu njoo kidogo. Njoo tu nisalimie hapo urudi. Njoo. Njoo. Hata unaweza simamisha gari ukuje unisalimie. Kwani tatizo iko wapi? Yesu anasema ukiwa na gari mheshimu mwenye anaenda miguu. Njoo unisalimie. Wanakuita nani rafiki yangu?
Walter.
Walter. Ule mlamu.
Ndi mlamu.
Asante sana. Mkristo Muislamu?
Sina dini sahi.
Kuja nikupea dini. Usikae bila dini, kwa sababu kama una dini unaenda jehanamu.
Kabisa.
Lazima tukupe dini ndio ufike kwa Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa na dini.
Kabisa.
Yesu alikuwa na dini, lakini si ya Kikristo. Hebu tulia hapa ndugu yangu. Anaitwa Walter.
Walter ole mulamu.
Ule anaitwa mrefu. Kuna jina ya Kiluya nakupa sasa hivi. Tulia hapo. Ni Muluya huyu. Huyu ni Muluya. Huyu. Hebu chukua maiki saidi hapo umuongeleshe Kiluya moja ndiye amini. Unajua naona tunamtania. Nena Kiluya rafiki yangu. Nena Kiluya hapo. Yaani uone niko na Waluya wawili hapa. Hebu muongeleshe tu Kiluya kwa maiki.
Leta niongea na yeye.
Omwene.
Aha.
Olombala lisina lina Walter.
Ndi bali Walter.
Basi.
Obere Mkristo mu Muislamu?
Basi acha tusalimie huyu rafiki yangu.
Soli nende dini ta.
Usikimbie ndugu yangu.
Nono sokhwelesia dini anano.
Nataka nikusalimie kisha uondoke. Njoo rafiki yangu.
Tunaipangile luno ta.
Nono nokhepangile ta.
Ubarikiwe. Hebu ngoja kidogo zaidi. Rafiki yangu mimi ni Muislamu. Hebu songa kidogo hiyo gari isikugonge. Naona imepita hii side sana rafiki yangu kweli. Wanakuita nani ndugu yangu?
Alex.
Alex, Muislamu.
Hapana.
Kristo.
Yes.
Ubarikiwe na Bwana. Na wewe rafiki yangu?
Peter.
Peter jina kubwa. Hebu njoo kidogo rafiki yangu. Hebu njoo kidogo tu niwasalimie dakika moja Masai. Njoo.
Wakuja wakusalimia.
Njoo Peter. Peter amekubali. Njoo. Yaani Peter ubarikiwe, alafu nikuoneshe maana ya jina Peter. Unajua? Peter anajua. Hebu msalimie huyu kijana Peter.
Peter, salamu.
Hebu mpe hiyo kiti. Kalia tu pale Peter dakika moja. Unaenda Peter, mimi najua unaenda kazi. Hutaki maneno ya Mungu. Lakini leo ikikutoka Peter, utatukumbuka sisi hapa Olekasasi tulitoka Nairobi tukakuja kukufikishia. Mpatie huyo. Umeona huyo ni Mluya. 60.
Nimeona. Pia
Na hii dini si ya wakabila. Dini ni ya Mungu. Uislamu si ya kabila yoyote. Kabila zote ni Waislamu. Ndio unapata msikitini peke yake ndio President Ruto angekuwa Muislamu, akichelewa kidogo ya apate Muislamu msikiti imejaa, Ruto anaswalia hapa nje, hapa hapa.
Anaswalia huko. Anaswalia huko.
Hakuna kunyanyua mtu pale mbele yeye akae, hakuna. Hakuna. Sio kama kanisani kuna sehemu ya maskini wanawekwa na matajiri wanawekwa. Msikitini hakuna. Msikitini hakuna rafiki yangu. Msikitini upati wanawake na wanaume wanachanganyika, hakuna. Wanawake wako na sehemu yao na wanaume wako na sehemu yao. Na wanawake huwa wahubiri msikitini. Kwa sababu wamepigwa marufuku kuhubiri. Sababu kuna vitu ambao wanawake wako nazo mingi sana zinaleta itirafu mingi. Kwani Yesu, wewe si unajua Yesu rafiki yangu alikuwa na wanafunzi?
ninamjua. Ndio.
Kuna mwanamke?
Hapana.
Kwani hakukuwa na wanawake? Wanawake kuna kazi yao maalum. Lakini mambo ya kuhubiri wanawake hawafai kuhubiri, hawafai kuvaa longi, hawafai kushuka nywele, hawafai kuvaa miniskirt. Ndio umeona Waislamu wameweka hizi spika nje kuwakumbusheni vipi? Kwani Biblia inaposema tuifuate na tuifuate venye inafundisha, inakosea, inasema kweli. Rafiki yangu, hebu kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu tuende paradise. Ukiwa Muislamu uko na tikiti ya kwenda paradise kabisa, labda ukose kuifanyia kazi ndio usifike. Lakini ukiwa Muislamu uko na tikiti, unafanya kazi ya kuifanyia kazi hiyo tikiti, unagojea ufe, ufufuliwe, ulipwe. Na wewe ukiona mwanamke amevaa trouser na Biblia inasema asivae, inasema kweli, inasema uongo?
Nasema kweli.
Kwa hivyo hao wanapinga nini?
Biblia.
Na wapinga Biblia wote wanaenda wapi?
Jana.
Kumbe wavaa trouser wote na miniskirt wanaenda wapi?
Jana.
Sio mimi nimesema, ni nani?
Biblia.
Ubarikiwe. Ubarikiwe kabisa rafiki yangu. Yaani wewe ni mzuri sana. Ha?
Silimu.
Ha?
Silimu.
Ubarikiwe sana.
Unasemaje uwe Muislamu? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa, hakuzaliwa, kwa sababu Mungu hawezi zaa, hana sehemu ya kuzaa Mungu. Mungu si mwanaume, si mwanamke. Huyu ni leo rafiki yangu wa jana huyu, njoo nisalimie. Hebu salimie huyo kijana hapo. Njoo wewe wa kaptula, usipite hivyo. Njoo. Njoo kidogo, hapa kuna chai tunapeana, njoo. Njoo kunywe chai. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe katika Bwana Yesu. Haleluya. Hebu kaa hapo kidogo kijana, salimia hao wote ukae hapo. Hebu kaa hapo kwa hiyo kiti kidogo. Kaa kwa hiyo kiti ni ya kwako. Alafu kuja rafiki yangu wewe, wacha kuondoka, njoo. Kuja. Wapi? Uko na mahali unaenda wewe, mahali Mungu yenye akisema akufikishe utafika. Hii ni maneno ya Mungu, chukua kidogo nenda. Unakaa wewe unakaa na 100 minutes una watch ball. Ikienda extra time mbona uambie referee atoe amalize, unakaa una watch. Rafiki yangu Silimu, unaitwa nani?
Walter.
Ha?
Walter.
Walter Silimu rafiki yangu. Silimu. Silimu. Kuwa Muislamu, uko tayari? Hao wote wanakukaribisha. Hebu inua Muislamu mkono unayemkaribisha huyu. Yaani wote wanakukaribisha. Kuwa Muislamu rafiki yangu. Kuwa Muislamu kabisa kabisa. Unasemaje? Uko tayari?
Nikikuwa tayari nitasema. Juu naishi hata huko juu karibu na msikiti.
Wapi?
Ile ya olekasasi hiyo.
Ah. Sasa wewe kukuwa Muislamu si lazima ukulie kwa msikiti. Hata hapa hapa hii ni msikiti. Alafu Waislamu, rafiki kijana, nikwambie rafiki yangu, Muislamu ukiwa Muislamu unaingia msikiti mahali popote dunia hii. Na unavyoomba hapa ndio ukienda China unaomba. Ubadilishi. Mtu wa rejo akienda Amerika hana kanisa ama ako nayo?
Hana.
Hana. Lakini ukienda Amerika msikiti iko, unaingia ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, msikitini. Hebu mpe huyo maiki kidogo, hiyo kiti ni yako, usinyenyuke. Huyo wa mwisho kidogo nimsalimie. Kijana, habari?
Nzuri sana.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Asante, ubarikiwe. Unaitwa nani?
Felix Odhiambo.
Felix Odhiambo Omera Inade.
Katika
Donjo Islam. Donjo Islam, Islam ber Omera. Donjo Islam. Hebu njoo rafiki yangu. Njoo. Njoo unisalimie. Ah, unapendeza kweli. Njoo tu. Njoo. Njoo. Ubarikiwe. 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 Wanakuita nani?
Mimi nataka
Kirui. Karanja. Chamune. Ile yano. Imi area. Tone yono. Yono. Ah. Rafiki yangu wanakuita nani? Umesema Odhiambo. Hebu kuwa Muislamu kijana, ama uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Swali lolote linalokusumbua unalo? Hauna. Kuwa Muislamu. Kama una swali na maana unakubaliana na mafundisho ya Waislamu, kuwa Muislamu. Uko tayari kuamini Mungu ni mmoja na uamini mitume wake? Na huwezi kuwa Muislamu kama uamini Yesu. Na hakuna mtu yoyote duniani anajua Yesu isipokuwa Muislamu, kwa sababu Muislamu anajua kukaa ya Yesu na shosho ya Yesu. Yaani hao peke yake ndio wanajua, hakuna mwingine anajua. Pasta yoyote atokei hajazaliwa, na hatokei kabisa ambaye atakuja kutuambia jina ya shosho ya Yesu isipokuwa Muislamu ama kukaa ya Yesu. Msidanganywe ati sijui Uislamu ni horia, maneno ya uongo. Uislamu ni wa Mwenyezi Mungu. Na msikitini hakuna ujanja kama kanisani ati kuna pasta ati anakona watu wake pale mbele. Hapana. Imamu msikitini akikosea kidogo anawekwa sawa. Akileta kichwa anatoka, anatolewa nje. Si kama nyinyi mnaambiwa kanisa yangu usirudi kukuja kutoka Jumapili. Kanisa yake si ya Mungu, yake. Ndiye anakuambia usirudi kukuja kanisa yangu. Ha? Rafiki yangu, mpe huyo, ni usiondoke, mpe huyo. Nataka niwafundishe kitu moja nyinyi wote, alafu nimlete ndugu yangu Alambe kidogo leo ni hivyo hivyo. Huyo mwenye nyekundu huyo. Jana rafiki yangu uliondoka.
Eh.
Nikumbushe jina.
Nilikuwa naita Robert.
Robert, ubarikiwe.
Eh.
Tulikubaliana na wewe Robert, kumbe Yesu alikuwa anaenda wapi?
Yes. Msikitini.
Kisha alikuwa anapeleka kichwa wapi?
Chini.
Tukakubaliana na Robert ili awe mfuasi wa Yesu, Lazima aanze kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Kuanzia saa ngapi?
Jana.
Ehe, Robert amepeleka kichwa leo chini vipi?
Ndio.
Hebu tuoneshe.
Nipeleka
Hebu chukua hii carpet kijana, umpe huyo. Aha, kuna ingine hapo. Hebu tuoneshe, kwa sababu mimi nilikuonesha jana, nilikuonesha maana ya kusujudu. Sasa wewe umesema jana asubuhi umesujudu. Ulisujudu vipi? Hebu ndio hiyo carpet hapo, hakuna uchafu.
nilifanya hivyo ukiwa
Eh? Unasemaje?
kwa nyumba.
Hebu eh?
Nilifanya hivyo nikiwa kwa nyumba.
Ndio sasa hapo kusujudu, hata hapa tunasujudu, yaani tunapeleka kichwa wapi? Eh?
Chini.
Kama nani?
Kama Yesu.
Ubarikiwe. Wewe unafanya hivyo? Hebu tuoneshe, tuoneshe rafiki yangu.
Unajua ndugu vile iko, hakuna vile wewe siomba Mungu yako.
Maneno ya uongo 22:9 Ufunuo. Sikiliza, Yesu ndio mwalimu.
Hakuna
Yesu ndio mwalimu. Na ndio Yesu anasema nyinyi mmemweka tu kwa midomo, lakini matendo yake na kumwamini mko mbali sana. Soma hiyo.
Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa yale wayashika maneno ya kitabu hiki anaye,
Ndio. Mimi na nani? Safi. Mpe maiki. Kitabu gani hiyo?
hiki.
Gani?
Biblia.
Kwa hivyo wanaoshika Biblia, Robert anashika Biblia.
Exactly.
Mpe maiki exactly. Ehe.
na wale washika maneno ya kitabu hiki,
Nyoosha juu, kitabu gani?
Biblia, msujudie Mungu anaye.
Mpe. Ikiwa unafuata mafundisho ya Biblia na unaishika, sharti upeleke kichwa wapi?
Chini.
Eh?
Chini.
Kwa hivyo kama Robert ana believe in Bible, lazima aanze kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Saa ngapi?
Wakati wowote ule.
Hebu peleka leo tuone kama ni wakati wowote. Takbir! Rafiki yangu Robert,
Yes.
ukionekana na mtu hapa, ukipita barabarani, mtu ukifanya hivyo atasema Robert amekuwa nani?
Hamna.
Hamna nini? Rudia tena kufanya, rudia tena. Asanti Robert.
Yes.
Waislamu na Wakristo nani wanafanya hivyo?
Nafikiri ni mtu yoyote anayetaka.
Usiseme mtu yoyote.
Eh?
Kuwa mkweli Robert.
Yes.
Hii ni maneno ya Mungu.
Ndio.
Ujanja ni kwa siasa.
Ehe.
Hapa iko wazi. Andiko linasema ikiwa wewe una follow Bible, ndio unapata watu wengi wa follow Bible lakini wanadai ni wafuasi wa Bible.
Eh.
Kama ni wana follow Bible, hakungekuwa na mwanamke anavaa miniskirt, anashuka nywele, trouser, anahubiri, hakungekuwa nazo.
Lakini kuhusu wanawake kunyoa ama nini, Biblia inatuambia mwanamke ameumbwa kwa ajili ya mwanaume.
Hapo kuumbwa,
Ameumbwa kwa ajili ya mwanaume.
lakini kuvaa ameumbwa avae kama mwanaume.
Avae vile atavaa, avae kwa ajili ya mume bado.
Avae vipi?
Ndio nakuambia
Usiniambie 22:5 Kumbukumbu. Usiniambie mimi, ambia Biblia. Si mimi. Ndio unapata watu wanajiita Reverend Wanjiru, ati Bishop Reverend. Mwanamke alipewa ufunuo na nani? Kama wanawake walikuwa kutumwa tungepata wameshatumwa.
Inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume.
Safi. Mpe. Mwanaume anafaa kuvaa nini?
trouser.
Na mwanamke anavaa avae?
Hapana.
Asante sana, ubarikiwe. Kwa hivyo ukiona amevaa anapinga nini?
Kulingana na Biblia
Anapinga nini?
anavalia kwa ajili ya mwanaume.
Rudia tena andiko. Maneno mazuri hayo.
Inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume wala mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke.
Safi. Wehe. Ndio. Mpe. Robert, unaweza vaa kama huyu dada.
Siwezi.
Asante sana. Kumbe umemaliza. Ukiona wewe uvai kama huyu mwanamke, ina maana wewe unafuata maneno ya nani? Ushaona mwanaume anavaa see me what I have miniskirt.
Kunao wanavaa.
Hao mashoga na wanafaa wauawe kwa mujibu wa Biblia. Wewe umeua wangapi?
Kunao. Eh?
Hawa watu wote wanahubiri hii nchi, Majority of them they are Christian. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Wakati Biblia inasema shoga uawe, ushawaiona Mkristo ameua shoga?
Hakuna.
Kwa hivyo hawafuati nini? Usituzingizie sisi. Ni maandiko. Mwanamke anashuka nywele mpinga Kristo. Kuvaa trouser mpinga Kristo. Kuhubiri mpinga Kristo. Wanaume na wanawake kuchanganyika kanisani wapinga Kristo. Kwa sababu Biblia imekataza mafundisho yote ambayo mnafanya yote. Uliniambia unaenda kanisa gani wewe?
Open Heaven Ministry.
Ha?
Open Heaven Ministry.
Yaani Open Heaven Ministry.
Yeah.
Yaani mbingu zimefunguka.
Ukweli.
Tena ministry.
Tena ni ministry gani ya health ama ya mazingira ama ni agriculture?
Agriculture.
Iko chini ya mtumishi wa Mungu Bwana Simon Karei.
Ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Mchungaji. 56 Yeremia. Msikilize mchungaji wako Biblia. Ili mjua kabla hujakuja. Sikiliza inasema nini? Sikiliza huyo mchungaji wako wa Heaven Ministry. Yaani mbingu zimefunguka.
Na kuna mwingine, kuna Nuru Gizani.
Aha. Anaitwa Moiro.
Moiro.
Yaani ni mtu black.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio Safi.
Wachungaji wao Wamewapoteza.
Wamefanyaje? Mpe Robert.
Ana.
Kwa hivyo huyo mchungaji wako amekufanyaje Robert? Rudia tena kijana, na umsogezee usiwe mchoyo.
Nisiwe mchoyo kweli. Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndio. Ndio.
Wachungaji wao Wachungaji wao
Ati nani? Wewe mchungaji wote unajua Robert, ambao wote wanahubiria watu Mpe.
wachungaji wao wamewapoteza. Ana.
Nani wamepoteza watu? Msongezee kijana, msongezee hiyo. Hiyo lazima ukubali rafiki yangu. Hiyo mpaka kiama lazima uikubali. Haya, ipo ama hakuna? Tena wanaitwa umbwa. Sitaki nikuingize huko wewe. Utazama kabisa. Yaani mchungaji wako amefanyaje? Imeisha betri maiki Omari. Wamefanyaje?
Ndio nakwambia.
Kabla hujaniambia, niambie Biblia inasema wachungaji wamekufanyia nini Robert?
Pesa nini?
Wamepoteza nani? Mpe maiki arudie. Wewe hujasikia?
Inasema watu wangu.
Wewe ni mtu, mpe.
Mimi ni mtu.
Sikiliza, watu ndio wanapotezwa.
Watu wangu Wamekuwa kondoo waliopotea.
Kama Robert. Nani?
Wachungaji wao.
Mchungaji wote wewe unajua wote Mpe.
Wachungaji wao wamewapoteza.
Atumefanywa nini?
Wanasema wamewapoteza.
Nani hao?
Wachungaji.
Kumbe Robert amepotezwa na nani?
Ndio najaribu kuangalia, anasema amewapoteza kwa nini?
Hujui? Mpe maiki 56:10. Hujui? Ndio hiyo sababu.
Aya, 56.
10 Isaya.
Kitabu ni Isaya.
Fanya haraka. Kwa nini wamewapoteza? Sikiliza hiyo.
56:10 Isaya inasema
Hiyo mpaka uishi kwa kanisa miaka 50 itolewi, lakini hapa tunakutolea kwa sababu imeandikwa na ikakauka.
Inasema walinzi wake ni vipofu, wao pia hawana maarifa.
Ndio. Wote hao walinzi wako wewe Robert hawana maarifa yote ya maandiko.
Wote ni mbwa waliobubu,
Wote unasikia wameitwa dogi guu.
Hawawezi kulia, Huota ndoto,
Yaani hawawezi kulia. Kazi yao ni kuota ndoto. Jana nilitokewa na Yesu Kristo. Haleluya.
Hulala, hupenda usingizi.
Ndio. Safi.
Na mbwa hao Wanachoyo sana, hawashibi kamwe.
Naam. Kina nani? Safi. Yaani hao madogi huwa hawashibi kamwe.
Na hao Na hao ni wachungaji.
Ni nani? Ni nani? Mpe.
Ana.
Ni nani hao madogi? Kama iko mtu anataka kusema wamekanyagwa, hiyo ni Biblia. Sisi iko ama hakuna?
Iko, lakini ndio nakwambia.
Kwanza, lakini ndio imefanya church mingi zimefunguliwa. Iko ama hakuna?
Naona iko.
Si unaona, usiseme hivyo. Weka kauli straight forward. Iko hakuna?
Ndio nakwambia.
Niambie, iko hakuna?
Iko.
Wachungaji wameitwa nani?
Ndio nakwambia.
Ndio niambie wameitwa nani? Meisha betri. Wameitwa nani? Malizia Andiko kijana, sikiliza Robert, wewe unacheza.
Inasema na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Safi, hawafahamu neno la Mungu.
wote pia huegemea upande,
Wote hao mapasta wanaegemea pande,
wazifuate njia zao wenyewe, Kila mtu kwa faida yake,
wanazifuata njia zao wenyewe. Angalia, kila mtu kwa faida yake.
Toka pande zote.
Ndio unaona wameweka pande zote faida. Leo ako na bike, kesho nduthi, kesho kutwa gari. Juu ya faida yake nyumba. Malizia.
Inasema Aya, anataka kalamu andike.
Anasema andikiwe. Naona shehe ameingia, msaidie kalamu hapo. Andikiwe hizo hizo, bado ni ulikuwa una. Kesho ukuje na kalamu mapema.
Inasema
Kalamu iko hapo, mwalimu wangu atampa Hassan.
Kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote husema njooni.
Safi. Ndio. Unasikia wanawaambia ni njooni kwake Yesu, njoo njoo kwake Yesu uweze kuokolewa. Twende.
Inasema nitaleta divai na tunywe sana kileo.
Ndio. Mpe.
Anaye.
Ati wanawaambia mkunywe nini?
Divai.
Eh?
Eh? Umesema aje?
Sijasikia mimi, mpe maiki huyo. Hebu mpe huyo wa mwisho tumsalimie. Ibilisi utaramba dakika ngapi sasa wewe kijana? Leo ndivyo hivyo, chamende miguu juu. Rafiki yangu unaitwa nani?
Naitwa Kirui.
Kirui. Huyo Muislamu kwanza, rafiki yangu Kirui. Bomet Kericho.
Nakuru.
Abarikiwe. Sehemu gani? Londiani, Molo, Elburgon, Bahati, wapi?
Molo. Molo.
Molo wapi? Sirikwa, Tuli, Tayare, wapi?
Mchorwa.
Mochorwe. Huko nimekujia viazi sana na scrap huko. Mochorwe. Sasa kwa Muislamu rafiki yangu. Pale Tuli ukienda Mochorwe kuna msikiti iko pale kwa mlima. Ushawahi kuiona?
Chaiwa.
Ehe, hiyo sasa ndio nataka ukienda huko huko unaingia. Unasemaje uwe Muislamu? Ama una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Nimekuja mara yangu ya kwanza leo hivi.
Wapi?
Nimeupata tu hapa hivi.
Ehe, umetupata hapa sisi tunasema Mungu ni mmoja, hakuna njia mbili. Njia ni ngapi?
Moja.
Vizuri. Kwa hivyo Wakristo na Waislamu kuna ambao wamepotea.
Wamepotea.
Ehe, lakini sisi tujapotea kwa sababu Qur'ani inasema njia yetu ni njia iliyonyooka ya kuenda kwa nani? Hebu msikiliza Qur'ani 6:26. Fanya haraka. Hebu na umsongezee uone. Alafu Kirui nataka uione hiyo. Nataka uiangalie vizuri. Usiondoke Robert. Kirui kaa pande hiyo. Kirui kaa pande nyingine uone hiyo. Kirui uione hiyo Qur'ani vizuri ndio uweze kuweza kuelewa Qur'ani, kwa sababu mimi najua hujaiona Qur'ani. Huko Molo tunataka tuende tufanye kazi sana huko. Tuko na kazi mingi ya kufanya sana. Soma hiyo.
Inasema na hii dini ya Uislamu
Imetajwa na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
iliyofanyeje? Mpe chombo.
Ana.
Kumbe Uislamu ni njia ya nani?
Ya Mungu iliyonyooka.
Iliyofanyeje? Uislamu ni njia iliyonyooka. Ndio unapata Uislamu hauna title. Uwe gavana, uwe nani, ukikuja msikitini unakaa chini kama wale wengine. Unapeleka kichwa kama wale wengine. Ikijaa msikiti na umechelewa na wewe ni gavana ama president ama deputy, unakaa nje. Sio kama kanisani mnaambiwa msikalie hizi viti ni za waheshimiwa. Waheshimiwa kwa nyumba ya Mungu. Waheshimiwa ni huku nje mfukoni, si kwa nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu sisi wote tuko equal. Kirui, kumbe Uislamu ni njia ya nani?
Yes. Ya Mungu Iliyonyooka.
Iliyofanyeje? Sasa fuata hiyo njia iliyonyooka ndio tupate paradise. Unasemaje?
Yeah. So nipe time basi.
Tunakupea time rafiki yangu Kirui. Yaani hiyo ni maneno mpya. Hii inaitwa mafundisho bora, si bora mafundisho. Unanifahamu vizuri? Tumeona na huyo ndugu yangu huyo, Yesu anafundisha watu wapeleke kichwa wapi?
Chini.
Chini. Kirui anapelekaga chini.
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Kwa hivyo Kirui afuati nani?
Mimi siendangi kanisa.
Ah, ubarikiwe sana. Uko na miaka ngapi tangu uache church?
I think saba hivi.
Yeah?
Saba.
Hebu mpe Robert. Robert, wewe unaendaga church? Hebu angalia huyu kwa nini aliwacha church 11:17 wa Korinto. Angalia kwa nini Robert Kirui aliacha church na Robert anaendelea kuenda. Kirui, ubarikiwe na usiende sana, isipokuwa karibu msikitini tukakunywe supu na Yesu paradiso. Ehe.
Miaka 7 si mchezo.
Yesu Muislamu, Yesu anapiga kanzu safi, kaingia msikitini katumia maji, na sisi tukienda choo tunatumia maji kama Yesu na Biblia vile inafunza. Kama tishu ijakuja, watu walikuwa wanatumia nini? Tuende vitu.
Inasema
Ina maana watu wanatumia tishu na kuoga, hawaogi na tishu, wanaoga na maji. Tishu inapaka uchafu. Tena na challenge wanaume wote ambao wanatumia tishu, wakijipangusha na tishu, angalia suruali yako ya ndani leo kwa hiyo line ya katikati iko na uchafu. Soma hiyo.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Safi. Sawa. Si bali Mpe maiki. Robert, ni yako hiyo. Mnakusanyika si kwa faida bali kwa nini?
Kwa hasara.
Asante, hatujaambiwa ni wapi hapo mna hasara. Mpe maiki.
Inasema kwa maana
Nini?
kwanza mkutanikapo Kanisani.
Wapi? Mpe.
Ana.
Ati hapo kuna hasara ni wapi?
Kanisani.
Kumbe Robert anaendelea nini kanisani? Mpe Biblia. Mpe Biblia. Yaani hizo maandiko sasa ni mpe kalamu ule andike. Huyo tunamkula na silimu, mpe kalamu andike Hassan huyo. Hizo maandiko anataka aziandike kabisa.
Ndio nataka niandike
Ndio hiyo kalamu chukua.
Niende niweke pastor kwenye mizani na yeye sasa.
Uende kufanya nini?
Nimweke kwenye mizani na yeye sasa.
Nani huyo?
Pastor.
Takbir. Atakwambia Robert una roho mchafu. Unauliza mtumishi wa Mungu maswali. Ha? Mpatie huyo kijana wa mwisho. Omari, mpatie huyo ndugu yangu asilimu. Rafiki yangu kwa Muislamu. Unasemaje?
Nipe muda kidogo.
Ambia Mungu akupe muda, si mimi. Mwambie anakusikiliza.
Mungu nipe muda.
Ufanye nini?
Silimike. Silimike.
Usilimike. Na umuombe usife kama hujakuwa nani?
Muislamu.
Kwa sababu ukikufa kama umekuja kuwa Muislamu unapotea. Sasa tumeshukuru, kesho ukuje Robert, kesho uje, sisi tunaingia kuswali Robert. Kesho pia tuko tunafundishana, hatujui sana, ni ile kidogo tunajua, kama unajua pia ukuje. Wabillahi tawfiki, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.